老王总比你实际呀。
他哪里实际了？
你在
Haya mtazamaji, tunaendelea basi katika episodi ya pili.
家更
Tumekwisha ona sasa, hii ndio familia ya huyu binti anaitwa Shankai.
做不到，
Na unajua mambo ya Uswahilini, kwa hiyo baba na mama wanachemshana hapo hapo mezani. Baba anasema vya kwake, mama naye anasema vya
什么都软趴，
啪啪的，
kwake.
你只有干脆硬。
我跟你说，你什么都。
Basi huyu baba akaanza kumwambia, wewe mwenyewe yani katika mwili wako yani kila kitu ni kidogo tu kasoro mdomo wako.
我会
Jamani baba, hebu usiseme maneno makali namna hiyo. Mimi niko hapa mezani. Ni kweli binti yangu. Jamani kweli tumejisahau.
其实你前途。
Tuendelee kula ubwabwa jamani.
为了太减肥嘛，算了算了。
Kuna matunda hapo pia kuleni. Mume wangu acha nikuwekee ubwabwa tu basi ule. We naye siku hizi unakula. Basi ilikuwa utani utani pale na jioni ile ikawa furaha. Ni familia ya kawaida, wanaishi maisha yao, wamejitosheleza kwa namna yao, yani ni kwamba wameridhika na maisha yao. Binti alikuwa anapitia hayo kila wakati na ni kitu cha kawaida kwa upande wake, sababu ndio lifestyle yake. Sasa anautazama ule mdoli pale, anamuuliza, ehe, we sungura unanitazama nini?
我也不想这样子啊。
Unadhani mimi ndo nilitaka labda iwe hivi? Lili na Shela kutokea Nairobi, Kenya, unasema I say hii nayo ni kali sana. Unaitwa Lili na Shela, umeandika from Kenya. Asante sana, nimeupokea ujumbe wako. Shout outs kwa huyu jamaa anaitwa Juma Chamanganyale. Ehe, ndivyo ulivyoandikwa hapo. Wewe umeweka shangwe kama zote. Haya, tutaendelea kusoma comment kama pia utakuwa unaandika jina. Huyu anasema kazi nzuri sana ni Leilei kutokea Luambo. Wow, kitu kipya tena. Asante sana DJ, unaitwa Olivia. Fatia Juma pia asante, tuko pamoja. Shout out kwa mimi Mercy. Anasema nilikuwa napita kila muda huku na kule jamani. Sasa angalia wale Flower 4 ni vijana ambao kama nilivyosema wanajitawala, yani ni kama vile ni vijana ambao wamejitosheleza kila kitu. Kwa hiyo wakitoka shule wao huaga waendi nyumbani, wanapita kwenye mabaa huko na nini, wanaenda kucheza ma pool table, yaani wanajiachia.
这出来怎么把你凤眼头压下去啊？
Naona mwanangu hatimaye umepata namna ya kutengeneza nywele zako sasa. Mwanangu nimetumia siku nzima natengeneza hizi nywele. Yaani hapa hizi nywele ni ngumu kama kitu gani? Sijui jamaa amenitengeneza vipi.
不换一个好看一点。
Sasa ungetafuta mtu mzuri wa kutengeneza nywele mzee. We naye, yaani unavyoongea utafikiri nimeshawahi kukuomba mafuta yako. Eti Lei, una wazo gani? Lei naye akamkataa. Sasa huyu ndo kiongozi, anaitwa Dao Mengshi. Lei ni yule mpole kama nilivyokuambia. Na huyu anaitwa Meizuo. Na kule upande wa pili kwenye pool table tunampata Semeni. Nafikiri wote tulimuona Master Chu Liusha before kwenye tamthilia iliyopita ya Lost Love. Mimi ni utamaduni wangu nikipata tamthilia nyingine ambayo inawashiriki kidogo ambao walikuwa kule, napenda kuwafanya watazamaji wangu wakumbuke walichokiona. Kwa hiyo nitaendeleza endeleza hapo. Mhusika huyo mnamjua. Haya, wakati wa kucheza cheza pool table pale, unamwona Lei yuko busy kwenye simu yake mkononi. Lei katika kundi lote ili yeye ndo alikuwaga yuko simple sana, anatumia tu kisimu cha tochi, hana mambo mengi. Akaja mhudumu pale, akaambiwa alete kinywaji fulani. Sasa hana. We naye sasa unatudumia nini kama hauna hata hicho kinywaji?
算了算了，
Jamaa akasema sisi hatuna red wine hapa bro.
我们到来这种地方干？
Wewe mwanangu, kwani mmenileta kwenye sehemu ya kipumbavu kama hii?
亲 们呢？
Muulize Semeni, yeye ndo alisema tuje hapa, sijui kuna demo hapo anapendaga kukaa naye. Semeni ni mtu wa Totos. Sasa sijui majina yote ya Semeni yako hivyo. Maana mpaka jina unaambiwa linaitwa Semeni. Yaani maana yake mseme nyie.
你还会去打开吗？
Oya mwanangu, hivi unadhani ilikuwa sawa kweli kukaa hapa kweli? Wanaulizana. Wakati huo anatoa shoutouts kwa mtu mmoja anaitwa Songa Fataki, anasema karibu na wewe kaka, tunakuona kwa mara nyingine tena, maua yako, asante sana brother. Haya, sasa wakiwa hapo ndani wanapiga piga kinywaji hapo, likaingia kundi moja kubwa hivi la watu. Hawa jamaa wanajikuta na wenyewe ni wauni, unajua tena maeneo ya baa, kwenye maklabu. Wakaingia watu fulani wakaanza kumchokoza yule dem pembeni kwa Semeni.
你知道他谁马子？你要打听。
Wewe unakaa na huyu demu unajua ni mdemu wa nani huyu?
就是打听过，知道他的
Nimesikia kama boyfriend wake mshamba mshamba.
热情。
Kwa hiyo nikaona nisimwache mtoto mkali.
你知道在跟谁说？
Hivyo unajua unaongea na nani?
Kabla hajamalizia Dao Mingshi akamtandika bonge ya ngumi. Meizuro naye akamtandika mwingine ngumi. Semeni ana haraka, taratibu tu jamani, bishoki.
下次对女孩，
Sasa ule demu yuko pembeni pale. Semeni kamtandika tu mtu teke chapo. Basi huu ndio utamaduni wao, lakini huyu Lei unaonaga hapendagi mambo mengi, akasepa zake. Ana atanimalizia tu muda wangu hapa bure. Mambo ya kupigana tena. Oya mtoto mzuri, nitakupigia simu baadaye. Kampiga busu nini afu akasema. Sasa mtoto naye ni mtoto fulani wa kiuni anajiuzauza pale baa. Akashangaa sasa mwamba mbona amenipotezea muda wote, mimi nijua anaondoka na mimi. Alafu ananiacha hapa hapa. Demu kamaindi kinyama.
你是老板，
Wewe ndo bosi hapa.
这万五算。
Oya natoa hela hii kwa ajili ya uharibifu wote tuliofanya hapa ndani. Yaani huyu Lei hapigani ila na yeye anadharau kinyama. Ameenda akachukua chupa sijui ilikuwa ya wine gani, kaipasua. Alafu kashalipa, yani kalipa pesa kwa ajili ya uharibifu wote ambao umefanyika pale ndani. Huyo ndo Lei. Yeye mwenyewe sio mtu wa vurugu, lakini anadharau kinyama. Hapo ndo unakutana na ile kundi sasa linaitwa Flower 4. Hao ndo vijana wenyewe wanaojiita Flower 4. Watoto wa kishua, watoto kutoka kwenye familia za vigogo. Mambo hayo mtazamaji, karibu sana. Tamthilia inaitwa My Desire, ni episode ya pili. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu tuendelee mbele.
会不会很重？要不要我帮你拿一些？
Kama boksi zito nikusaidie, maana yake ya maboksi mengine
要跟碳粉盒买。真的啊，看起来很重。
halionekani zito wala.
对啊，要不要一起去？
Shankai, vipi kuhusiana na kwenda kuangalia movie? Kidogo bwana.
抱歉。
Huyu rafiki yake akadondosha bwana boksi lake. Sasa ndani ilikuwa lina vitu fulani. Binti haelewi alichofanya mpaka alipogeuka.
鬼叫什么？
Wewe kwa nini unapiga mikelele wewe?
对 不起，
Naombeni nisameheni, nisameheni.
为什么一天到晚
Hivi kwa nini kila mtu akiniona mimi ananiombaomba msamaha tukimiyeyusho?
对不起，请原谅我。
Kaka, naomba unisamehe.
道歉有用的话，
Wao nadhani huo msamaha unaweza kukusaidia chochote. Labda tunahitaji kwenda polisi.
走开了。
Ile kujitahidi kwenda kuwafutafuta, akasukumwa mbali huko. Sasa hii kitu Shankai hapendi. Baada ya Ashu kupatwa na shida mwanzoni mwa picha uliona, binti akajikaza akaona hapana. Nyinyi hebu subiri.
他不是
Binti akajitoza akamwambia, hivi wewe mtu kakwambia samahani, kwa nini bado unaendelea kummind?
想表现你们这种
Binti unajaribu kuonesha kwamba wewe una misuli eh? Shankai akawapandia mpaka juu.
自己先从
Nyinyi kunguni tu, nyinyi sisimizi, mnanijibiza ili iweje?
一身。
He, sisi sisimizi tena?
很伟大的
Kwani mnajikuta nyie nani kwa mfano?
在学校成群结队做，
Yaani nyinyi mnatembea wanne kama genge la wauni, mnakuja kujifanya eti mnawaonea watu.
你从来没有自己赚过钱。
Tena nakuulizaje? Hivi mnajifunza kweli nyinyi shuleni hapa au mmekuja tu kuonyesha tu ubabe? Na ukiangalia ni watoto wa matajiri, lakini kila mahali mara wana mikwaruzo, wamechubuka. Yaani wao ni watu wa vurugu vurugu tu. Ai, ni hatari. Wazee wa heka heka. Sasa huyu rafiki mtu akaona kabisa, rafiki yangu hapo amekwisha. Hawa jamaa ukiwagusa ama ukawakosoa kwa michongo yao wanayofanya, ujue hapo ndo umejitakia shida mwenyewe. Sasa inafika jioni kama kawaida, anarudi nyumbani. Unaweza kukumbuka maskani yao Kigogo mwisho pale. Anafika maskani akiwa amejichokea zake. Mama yake anampokea. Shankai, vipi leo mbona huna furaha mwanangu?
妈，如果我说我念不下，
Mama, mi nataka tu kuacha ile shule, siipende hata kidogo. Akisemaga hivyo mama yake anapata ile pumu tena.
先说一说啦，
Mimi sijamaanisha kwa ubaya, lakini nyinyi hamjui kilichotokea.
你就知道了，我们家女儿。
Ai, huyu mtoto atanimaliza jamani. Basi binti akaingia zake chumbani mwake, akaenda zake kuchill pale.
天哪，人都祈求能平平稳稳过日，
Anasema da, naona sasa kule shule na kwenyewe kushakuwa kuzito.
想不起眼过日子的。
Mimi nilichotakaga tu niishi zangu tu kishikaji kawaida. Sasa naona matumaini yangu pia yameshayeyuka. Unaona hata nyumba yao wanayoishi wanatumia umeme wa sola, yani nje ukienda hakuna taa.
嗯，不要那样，你们不要过来。
Sasa anaota usiku. We usinisogelee, we. Wale ambao mnaotaga mkiwa mnaongea usiku, hebu tufahamiane kwenye comment hapo. Binti anaota anaongea. Sasa anaota kama kuna mtu anamnyang'anya sambusa zake. Kila saa anakataa, usichukue sambusa, usiacha sambusa yangu. Ai jamani, sambusa. Sambusa.
Basi binti akawa ameota akiwa anaongea, lakini ndio hivyo, inapofika asubuhi kama kawaida ni lazima uwahi shule.
万不要有 F4的红纸条。
Ameenda shule lakini leo anaogopa. Anaogopa akifungua ile draw pengine atakutana na onyo la wale Flower 4. Sema, mbona sijawekewa? Siamini. Akaangalia labda pengine wanamsubiria aje hapo ndo ampe. Kila akiangalia hawapo. Binti akawa na imani kwamba basi ameshinda ule mtihani. Cha ajabu ni kwamba binti alipofika kwenye ile varanda ile, anashangaa, mbona kila mtu ananikimbia? Huyu anaitwa Dorcas Nato anasema DJ tuendelee mbele. Haya, huyu ni Mayasa Majidi. Mayasa Majidi anasema tupo pamoja DJ, burudani endelee. Emi Emelki anasema DJ huna baya. Pamoja sana. Binti amefika darasani. Kila mtu alivyomuona akawa anasogea mbali. Siri mojawapo ni kwamba wale Flower 4 ukiwachokoza, wakimind mtu au wakikumind wewe, mtu yoyote yule ambaye anajisogeza sogeza kwako na yeye anamaindika pia. Yaani wale wana uwezo wa kumwambia mtu acha shule au yatakupata mabaya. Alafu hamna mtu yoyote anaweza kuambia kitu, hata mwalimu hawezi kuchonga, yani hata mwalimu hawezi kuwapatia, hawezi kufanya chochote. Sasa binti akaangalia akafikiria labda wao walikuwa wanaangalia kwenye dawati langu, labda ile warning, ile tahadhari ya Flower 4, karatasi nyekundu itakuwa iliwekwa hapa kwenye meza ni. Sasa mwenzake ameonyeshia mezani, I mean mgongoni.
死定了！
Wengine wanacheka, huyu ndo kashaisha maskini. Sasa binti hakuelewa. Unajua tena akili zingine zinakuwaga nzito. Oya, mgongoni, angalia mgongoni. Kumbe binti tayari ameshapigwa kadi nyekundu, hiyo inatoka red card. Maana yake ni kwamba ukiikuta hiyo ama kwenye kabati lako ama ndo imewekwa kwenye dawati lako, we ndo basi tena. Binti akasema basi hapa nimeisha. Chuma kinaitwa My Desire. Jina halisi ni Meteor Garden. Nafikiri unaona imeandikwa kabisa hapo Meteor Garden. Ndio jina halisi la tamthilia hii, lakini mimi pia nimeamua kuipa jina la My Desire. Nafikiri inaeleweka vizuri eh? Sawa sawa, tuendelee mbele. Binti leo akiwa darasani, mwanafunzi wa kwanza akamrushia kibuti. Ilikuwa ni wakati wa test. Mwingine tena wa pili kamrushia kibuti. Akaanza kujiuliza nini kinaendelea hapa. Mwalimu kuangalia namna hii. Akaona mtu wa tatu tena anamwekea kibuti. Sasa wote wanamwekea kibuti. Mwalimu akaona aha, kuna kitu kinaendelea hapa. Wewe unaibia majibu ya mtihani eh? Unaibia majibu ya mtihani na kuuliza? Si unaona ushahidi huu hapa eh? Utakataa, utakataa. Akamwambia mwalimu hapana, mimi siibii majibu ya mtihani. Kuna mtu amenitupia kikaratasi. Ah, kwa hiyo unataka kusema kwamba wao ndo wamekufanyia hivi, si ndio? Hebu acha ujinga wewe, leta karatasi zako hapa. Huu mtihani utakuwa umeshashindwa. Inuka uondoke, toka nje. Mtu yote anayedanganya kwenye mtihani anapata 0 na wewe unakupatia max 0 hapa. Kidogo binti akiwa anatoka mtu akamtega mguu. Sasa katupa madaftari mbali. Wewe mjinga, unataka kunipiga na madaftari mimi? Tena nakwambia usije tena darasani mwangu mimi hapa. Sasa binti waga hajui kuongea sana. Maskini ya Mungu akashindwa kujitetea, akawa ametoka zake nje. Puuzi kabisa huyo. Na nyinyi fanyeni haraka hapo. Sasa angalia shuleni jinsi watu walivyo na makusudi. Mmoja ni mkorofi sijui nani ameenda kapaka ile simu gumu. Sasa huyu ni yule mwanafunzi ambaye ndo alileta shida mpaka mwenzake Shankai akaingia kwenye tabu. Binti anaitwa Lizen. Sasa ameshangaa ameweka mkono namna hii. Mkono umenasa kwenye simu. Shuleni, kwa wale ambao wanajua mambo ya shuleni, sekondari, kwenye mashule ya bweni huko na nini. Hii ni mambo ya kawaida kabisa, makusudi makusudi ya hivi. Yaani ni vitu vya kawaida. Wasiokupenda wanaweza wakaamua umeenda chooni kama hivi, unaona huyu kaenda chooni, basi mtu anakuja anatengeneza loku pale mlangoni, kwa hiyo huwezi kutoka. Au mwingine ukiwa umelala wanakuvizia, watakumwagia maji ya sabuni. Yaani ni vitu tu vya ajabu ajabu. Umeanika nguo, basi mwingine atakuja ataziangusha chini. Sasa binti ana mawazo kinyama, lakini wanafunzi wengine wakawa wanamcheka bwana.
钻石项链，人家送的。谁啊？忘记我哪？
Sasa wanamsema kwamba bana huyu kauponza kamdomo.
这就是你们廉价的友情啊！
Yule mwanafunzi mmoja kati ya wale Flower 4 akasema, sasa huyu anaitwa Dao Mingshi mwenye t-shirt nyekundu.
这样。
Wewe ulikuwa unajikuta mjanja sio? Ona sasa rafiki gani atakaye kusaidia? Haya, huyo rafiki mwenyewe ndio huyo pembeni hapo, ambaye naye hana cha kufanya. Sasa binti ilifikia wakati hata anapoenda kula mchana, anajikuta yuko peke yake peke yake.
Unaona sasa pale alipokuwa ameketi pia yale mambo ya makusudi makusudi ambayo wanafanyiana pale shuleni. Vile alivyoweka mikono kumbe kuna gundi, kwa hiyo mikono imenasa. Alafu walichofanya wakaleta baruti. Yaani pale pale alipokuwa ameketi kwenye dawati baruti zikaanza kupasuka pale pale. Hayo ndio mambo ya shuleni hayo. Mtazamaji, kaa tayari, tunakuja na tamthilia yetu ya Kiswahili ambayo imeongozwa na mimi mwenyewe hapa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Ni moja kati ya tamthilia bora kabisa ambayo ina visa vya shuleni, lakini pia ina visa vya uraiani kiasi. Nataka nikuwekee matukio ya design hii uweze kuyaona na uweze kupata picha kamili mambo huwaga yanakuwa namna gani. Nataka kila ukitazama episode fulani ukumbuke wakati wako ulipokuwa shule na yale uliyowahi kuyapitia pengine wakati unakuwa. Sasa angalia, Lingzen amekuja kumsalimia rafiki yake. Kasubiri mpaka mwenzake kaenda nyuma ya shule huko nyuma kabisa huko.
不 好了，
Akamfuata akamwambia, "Ese, ondoka tu hapa Lingzen.
你不用。
Wakikupata wale, utapatwa shida. Mimi niko poa tu." Lingzen alikuwa amempelekea zawadi, anajua kwamba rafiki yake anapenda sana wanaitwa rabbit. Rabbit ni nini kwa Kiswahili? Sungura. Kwa hiyo alimpelekea kijimdoli kidogo cha rabbit.
哎，对不起。
Kile kimdoli kilikuwa kimerekodi sauti ya Lizen, ambapo Lizen anamwambia rafiki yake Shankai kwamba Shankai, mimi naomba unisamehe, uniwe radhi kwa kile kilichotokea. Maana yake ni kwamba anaamini hatapata nafasi mara kwa mara kukaa na mwenzake kumwambia hivyo, lakini basi itasaidia japo kiasi pale ambapo pengine binti atakuwa yuko peke yake, atakuwa akibonyeza po ako kamdoli kifuani, basi kinaongea ile sauti iliyorekodiwa kwamba I'm sorry.
你们谁要欺负我，就尽管放马过来吧！
Haya, njoeni mniseme, mnifanye mnavyotaka nyewe wajinga. Hajaongea kidogo, mwagi wa maji vile. Hayo ndo mambo ya shuleni mtazamaji. Kuna mengi yanayojitokeza wakati unapokuwa shuleni, mpaka unapokuwa umefika mahali umekomaa kabisa, unajielewa, umeshakuwa mjanja, itakuchukua muda. Binti alienda kubadilisha nguo, akaenda kuwatukana tena. Nyewe wapuuzi, washenzi kabisa nyinyi. Wani vichwa vyenu nyinyi kama nguruwe. Hamna hata mwenye akili hata mmoja.
然后呢？
Na tusigani jingine hujamaliza. Kumbe basi Lei yuko pale. Wewe umefika hapa saa ngapi?
你要修理我可以，等一下。
Au ndo kusema unataka kunitetea? Hebu nipumzishe wewe. Nahitaji hata hivyo kupumzika kwa heri. Mchizi akasogea pale akamtazama. Shindwa kuelewa huyu binti anajikubali na kitu gani.
陈安静。
Haya, chukua kitambaa ujifute. Huyu anaitwa Tima Timae ndio jina lake, na amecomment pia sekunde kama chache zilizopita kwenye episode ya kwanza ya My Desire. Haya, asante sana Tima Timae, pamoja sana. Hakikisha uko na mimi pia kwenye episode ya pili na zingine zote.
谢谢。
Basi binti akasema asante sana kaka. Alishukuru kidogo. Binti akashukuru.
那样子吗？
Mwambia samahani, nilikuwa nimekutusi tu, mimi sikuwa na nia mbaya. Umenisamehe. Wewe sikia nikwambie, mimi sitakagi mazoea. Sasa huyo alifikiria ndo mpole na yeye ana majibu ya shortcut. Wewe potea wewe. Akamjibu tu majibu ya shortcut. Binti alijisikia vibaya. Unajua mpaka nyumbani aliendaga kumsifia huyu jamaa. Ndio maana mama yake siku ile akamwambia, vipi hujapata mchumba? Hadi kazini kwake anakofanya part time alimwambia mshikaji wake Shaoyu. Mwambie sasa kule kuna binti, kuna jamaa mmoja. Yaani huyo jamaa ndo mtu pekee ambaye yuko tofauti kwenye lile kundi la wajinga. Kauliza umeshampenda ni? Sasa angalia tuktuku yake ni mbovu kiasi kwamba hata akiisogelea tu inadondoka yale ma dashboard, sijui ndo ma dashboard, yale mabampa yanadondoka tu yenyewe. Kwa hiyo alikuwa anapitia wakati mgumu sana. Anapofika mijira ya jioni, watoto wakishua wanapita na magari yao ya kifahari. Wakifika wanamdhihaki kama kawaida.
坏消息要告诉
Aisee, nikajua itakuwa habari njema, kumbe ni habari mbaya kwako.
你，的耐力赢得我的尊重。
Lakini hata hivyo basi, ikiwa ulikuwa unataka tukuheshimu, tutakuwa tumeshakupa heshima yako. Alafu mzee anakanyaga tu gari mafuta, anapita hivi. Wao wanakaa ushuani, lakini binti yeye anaenda zake kigogo mwisho pale. Maisha yake ameshazoea kuungaunga. Mama yake kapambana sana mpaka binti ameenda kusoma shule za bei ghali, shule za kulipia. Lakini ndio hivyo sasa, amekutana na vijana ambao na wenyewe pia ni watoto wa vigogo, hawatakagi, yani hawajuagi hata umuhimu wa shule. Wao wanafanya wanachotaka na hawaogopi chochote.
Sasa utajifananisha na wewe ambaye unaitafuta elimu kwa juhudi. Mtazamaji, kwenye mkono wako wa kushoto chini mwenye skrini hapo utaona nimeweka nambari yangu ya simu. Huu ni utaratibu wangu nimekuwa nikiufanya mara kwa mara kwa wale ambao wanataka kuagiza series mpya au ikiwa basi una uhitaji wa sinema za kutazama ambazo tujaziposti kwenye YouTube
山菜。
不行啊，我要储存体力。
channel.
哦，
Sasa baba leo anashangaa mtoto anamshinda bakuli la nne.
我走我走。
Baba nimeshiba, kwa heri.
哎，爸，山菜 拿
啊，
Alafu baba,
手就是一种啊，不管对人家多用力才。
mimi napenda nikiwa nakula kama hivi. Kuna vitu vingine yani vinakuwa rahisi sana kwangu baba mimi kuvielewa.
你们
Sasa lakini mwanangu, mbona unaongea hivyo leo? Baba mimi naenda kupumzika.
忙什么？
Mama, mama mimi natoka. Mzee anakuja kuangalia namna hii.
怎么整锅
Ai, haise mke wangu amemaliza ubobo wote.
你都吃了？
Ai, huyu mtoto nimemshindwa mimi.
老婆，
Mke wangu. Sasa naye anaenda kumdekea mai wake.
你女儿把整锅饭都吃光了。
Hebu angalia mtoto wangu amekula ubobo wote. Sijui mjamzito huyu.
不会啊，那你不是。
猪头四，
Nyi wapuuzi. Na mimi sasa na challenge, angalieni nimewapatia hii. Upuuzi mtupu, ni mnajikuta wajanja. Sasa na mimi nimewapa challenge. Binti anajikubali kinyama yani. Sasa jamaa wenzake wakamwambia, oya mwanangu, kweli tangu tuanze shule hapa haijaitokea mtu amekuja kutu challenge kama udada. Hebu nione imeandikwaje.
这么丑。
Sasa jamaa hajategemea kabisa kitu kama hicho. Huwaga wamezoea kwamba wakiwaonea wanafunzi wengine huwaga hawasimami kujitetea, lakini leo imekuwa tofauti kabisa. Kilichotokea ni tofauti na walichotarajia. Nafikiri unaanza kuiona picha jinsi inavyokuja, yani picha linaanza kunoga taratibu, yani na picha za namna hii ni kali kinyama. Yani hii picha tu yenyewe pia kama nilivyokusimulia, kama nataka nikukumbushe kidogo. Hii picha inaitwa Meteor Garden. Ni tamthilia ambayo ndio ilitolewa mwaka 2001. Ni story ile ile ambayo imefanyika kwenye Boys Over Flowers. Sasa madirector mara nyingine wakitoa toleo fulani likafanya vizuri, wanakuja wanaboresha kidogo. Kwa hiyo walitoa Meteor Garden ambayo inahusu high school story, high school romance na nini, ikapendwa sana. Yani ni kali sana. Baadaye wakaamua wakampata star anaitwa Lee Minho, wakatengeneza naye Boys Over Flowers. Baada ya kuitoa Boys Over Flowers, da ikavunja rekodi, ikavunja rekodi ya mauzo, yani ikafanya vizuri zaidi. Baadaye wakaamua kutoa tena tamthilia nyingine kwa story hiyo hiyo moja, wanairudia tu. Wakatoa tena tamthilia nyingine inaitwa The Haze. Nafikiri na yenyewe unaikumbuka. Ehe, ni story hiyo hiyo. Kwa hiyo ni story hii. Sasa katika hizo tamthilia zingine kama Boys Over Flowers nilishawahi kuitengeneza hapa nikakuwekea. Nimewahi kuifanya The Haze, nikakuwekea, lakini hii ya kwanza kabisa kuwahi kutoka ya Meteor Garden sijawahi kuifanya. Kwa hiyo nimepata moja ya maombi ya watazamaji wetu akasema, jamaa, hebu tufanyie hii bwana, hii ni kali sana. Kwa hiyo ndio maana nimewaletea na ninatumai kuwa mtaipenda sana. Hakikisha unaweka comment yako, una like, una comment, una share pia. Na usisahau nimeweka linki ya channel yetu mpya kwenye sehemu ya kuandika comment hapo chini. Wewe click tu hiyo linki, itafungua channel yetu mpya na utapata nafasi ya kusubscribe kwenye channel yetu mpya. Karibu sana, tukutana katika episode inayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Asante sana, tukutane kwenye episode ya 3.